Itawezekanaje? Lakini hakuna jambo haliwezekani. Ni Roho yule wa Mungu akija, kila kitu kitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika maisha yako kuna mambo leo unayaona kuwa ni magumu. Unaangalia unauliza, hapa nitaanzia wapi? Lakini wakati Mungu atakuletea huyo roho, kama ni roho wa kufanikiwa, kama ni roho wa kufanya yale mambo unataka, utaona yale mambo ni rahisi sana. Mimi nilikuwa naangalia kazi ya kuhubiri, na tena ile unaona kusumbuana na watu, mimi naangalia naona hii siwezi. Lakini wakati Roho wa Mungu alikuja, nilikuwa naongea kwa nyumba peke yangu. Hata huyu amewahi kusikia. Naenda nakaa mezani na hubiri sali moja, na hakuna mtu nahubiria. Kwa sababu unasikia unahubiria ni kama umati wa watu unahubiria. Wakati utamaliza ndio utasikia kwamba kumbe niko peke yangu. Ndio akili inakaa kama imerudi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Mungu akitaka uyafanye, anakujaza roho wake, alafu anakutuma nenda pahali fulani. Na ukienda mahali Mungu amekutuma, hata kama ni kwa kazi, lakini uende mahali Mungu amekutuma, hakuna wa kukupinga area hiyo. Hata kama kuna kuanga na mashetani aina gani, area hiyo huwezi kupingwa, kwa maana ni Mungu ametumana. Sikwambia hakutakuwa na vita. Vita vitakuwa vikali sana. Hata kuna wakati itafika utaja hata kukimbia, lakini Mungu akwambie bantu, hapo ndio nimekuita. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mwito wa Mungu, number 1, kuna mahali unaweza kwenda, kuna mahali unaweza kwenda uwe Mungu hayakupangia hapo, utakutana vita kali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ya kwamba Sauli, Paulo, wakati alikuwa ameitwa Paulo, alikuwa jina Sauli limebadilishwa, akataka kuingia mji fulani, lakini Biblia inatuambia kwamba Roho wa Mungu akamwambia hapo usiingie. Leo hii hata kama ni kazi unaenda kufanya, usiende kufanya kazi kienyeji. Uliza kama mahali unaenda area hiyo kama unaweza. Si area zote unaweza kufanikiwa. Si mahali popote unaona na macho unaona hapa kuna biashara sana uende uingie. Kuna area utaenda na ukute hapo hauwezi, na mtu mwingine akuja hapo na hawezi, kwa sababu wewe hujaitwa area hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi tunafanyaga kitu bila mtu anaona. Unaona mahali fulani kuna biashara sana hapo, ukweli watu wananunua na watu ni wengi, lakini hatuulizi kama nikienda area hiyo ninaweza. Kila area iko na mashetani yake. Kila area iko na nini? Wewe unaweza kuenda uone ni rahisi, lakini ukienda mahali pale unakuta hali ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata nyumba ile ya kulala, unaweza kwenda kuingia kwa nyumba unasumbuliwa sana, unakuta hiyo area kuna anga inakukataa, kwa maana wewe unajulikana na ulimwengu wa roho unajulikana. Ukienda mahali lazima hapo kuna mapepo yanajua ni nani amekuja hapa. Huyu mtu akikuja hapa atatuharibia kitu fulani, atatuharibia mahali fulani, naye wanaanza kukupiga. Na kama Mungu anakupatia nguvu ya kupigana area hiyo, hauwezi ukatoboa. Lazima tuweze kuangalia ile area tunaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Mimi nimewahi kuona daktari ni wa kwetu. Nimesikia daktari huyo akienda kufanya operation mtu anakufa mpaka akaasha, na daktari amesoma vizuri, dokta kabisa, lakini akifanyia mtu operation anafanya nini? Mpaka akaachana naye kufanyia watu operation. Kazi anaisomea, anaanza. Unataka kuniambia ni nini hiyo? Unaweza kuona mahali mtu anakuja tu mahali anaanza kazi kidogo, Na anafanikiwa. Lakini wewe ukianza mahali pale hauwezi ukafanikiwa. Kwa maana Mungu hayakuita area hii. No, mahali unaona hakuwezi na unasikia roho anakataa, usilazimishe. Kwa maana Mungu mara nyingi anatuongeleza. Biblia inasema kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu ya nini? Ya kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Hata kanisa, si kanisa zote unaweza kuenda ufanikiwe. Unaweza kuenda kanisani utoe sadaka yako na ufilisike. Na maandiko yanatuambia hivyo. Unaweza kuenda kanisa utoe sadaka tu, sadaka peke yake, matatizo yako yaanze. Kwa maana hata Mungu mwenyewe amesema. Mungu mwenyewe amesema ya kwamba usitoe sadaka yangu kila mara. Mungu mwenyewe anakuambia si hata mahali unaona inakupendeza, angalia hiyo sadaka utatoa kama utafanikiwa. Ukitoa sadaka mahali uone matatizo yanaanza kukuja, wewe acha mapema, kwa maana utakwisha kabisa. Amen. Hebu tusomee kitabu ya sadaka, Kumbukumbu la Torati 12:13. Unaweza kutoa sadaka mapepo ya kupige, usumbuliwe, amani ukose, na ni sadaka tu umetoa. Kutoa sadaka tu unakuta inakuletea matatizo. Na kuna mahali unatoa sadaka, ukitoa tu unatoa na muujiza, kwa sababu mahali pale umeitwa pale, na ukikosa kutoa mahali pale. Na ndio unaona, wacha nikwambie kwanza habari ya sadaka sana. Sadaka inaletea watu matatizo na watu hawajui. Wewe unaona mhubiri kwa TV unahubiri, unasema unasikia huruma, huyu mhubiri amefanya sana, unamtumia shilingi 100. Shilingi 100 inakula pesa yako, unachangaa. Kwa nini? Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Mhubiri, ni afadhali kukaribia usikie kuliko kutoa sadaka za wapumbavu, hawajui zitawaangamiza. Kwa hivyo kuna sadaka watu wanatoa inafanya nini? Inawaangamisha wenyewe. Ni sadaka umetoa, sadaka tu peke yake na inakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12:13 inasema, ujiadhari
Ujihadhari,
usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo,
usitoe sadaka zako za kuteketeza kila mahali upaonapo. Kuna mahali unaona ni kuzuri, na ukipeleka sadaka zako pale matatizo yako yanaanza. Usitoe sadaka kila mahali.
bali katika mahali atakapopachagua Bwana.
Mahali Bwana amekuchagua utoe sadaka, haufai kutawanya sadaka zako. Ukitawanya utajiletea matatizo mwenyewe, na utafungua njia ya pepo kuingia kwako. Kwa maana hii ni Mungu ameamrisha kitu fulani, na ukikosa kukifanya kitakuletea matatizo wewe mwenyewe. Kwa maana sikiza nikwambie, tukikosa kusikia neno la Mungu na vile Mungu amesema, sasa hapo tutakuwa sisi ni waasi, tumeasi Mungu. Ni vizuri sana ukisikia neno na uweze kulitenda neno. Maana ya neno ni kulitenda, si kusikia. Kwa maana mwenye kusikia anasikia na hatendi, anakaa kama mtu anajiangalia katika kioo na anasahau jinsi alivyo. Kwa hivyo neno ukilitenda ndio unaanza kuona matokeo ya ile neno unalitenda. Ukikosa kutenda hakuna matokeo.
Nasema katika kabila zako mojawapo.
Katika kabila zako. Kwa hivyo hata Mungu ana upendeleo na sadaka katika kabila zako, katika mmoja wapo. Hapo Mungu atakuchagua utoe. Toa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba ni afadhali tukaribie katika nyumba ya Mungu tusikie kuliko kutoa sadaka za wapumbavu. Kwa maana kuna watu wanatoa sadaka za wapumbavu. Tusomee Mhubiri 5 kuanzia 1.
Kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa kwanza inasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Bwana, kwa Mungu.
Itunze mguu wako uendapo nyumbani kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Maana ni heri kukaribia ili usikie.
Ni heri kukaribia ili ufanye nini?
Usikie.
Usikie.
Kuliko kutoa kafara ya wapumbavu.
Kuliko kutoa sadaka za wapumbavu. Kwa hivyo kuna sadaka ambayo mtu anatoa na sadaka hii ni ya mpumbavu.
Ambao hawajui kuwa wafanya dhambi, wafanya mabaya.
Kwa hivyo sadaka hiyo ukitoa unafanya dhambi. Na ukifanya dhambi hiyo sadaka itafanya ikuangamize. Kwa hiyo sadaka ni muhimu sana katika maisha ya mtu, kama utajua mahali Mungu amechagua uweze kuitoa, itakuwa ni ya dhamana sana na itakuwa ni baraka kwako, na si kwako peke yake, ni hata kwa watoto wako. Mungu hakuna ahadi anaahidi akose kuhitimisha. Mungu ni wa kweli. Na ndio nakwambia ya kwamba usiwahi kudauti Mungu. Wakati wote usiwahi kudauti Mungu, hata kama kuna mambo umepitia magumu, usidauti Mungu uone ni kama Mungu amekuacha ama ni kama Mungu amekusahau. Ama kama ahadi zake amekuahidi ni kama hasiwezi kutimishwa. Hakuna ahadi Mungu amekuahidi akose kuitimiza. Lakini kitu moja nikwambie kitu moja. Na kuna kitu naambianga watu. Mungu akikuita, kujaribiwa ni automatic. Lakini hata wakati wa kujaribiwa, Mungu huwa anakuambia kile kinaendelea katika maisha yako. Wakati wote Mungu anasema hakuna wakati atatuacha na hakuna wakati Mungu atatufungukia. Mungu wakati wote hatuachi na hakuna wakati Mungu anatufungukia. Tunakaa na Mungu tukijua ya kwamba ahadi zake ni za kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Wacha nikwambie kitu moja, kama ni kuona Mungu, mimi nimewahi kuona Mungu katika mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Nimewahi kuona Mungu. Unajua mimi nikiongea mambo mengine hapa itakuwa kama ni kujisifu, na ndio mambo mengine siongeangi. Nikikwambia nimewahi kuombea mtu amekufa, amefufuka, itakuwa ni kujisifu, labda watu waone, lakini kukuambia hapa siwezi kukuambia. Lakini mimi mwenyewe nimeshuhudia kuona Mungu akifanya mambo ya maajabu. Lakini hata nikisema hapa saa nyingine, unajua vitu vingine itabidi hata mtu siku moja akuja hapa na afufuke ili muone. Bwana Yesu asifiwe. Kuambia mtu atembee hapa mumeona. Na hiyo ndio uhakika ya kwamba Mungu ameniita. Na mimi kuhusu habari ya kuitwa mimi siwezi kundauti. Kuhusu habari ya kuitwa hiyo sindauti hiyo. Kwa maana kama ni mtu atembei hapa nimeombea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja Mama Sandra akaniletea ndanda ya James. Tulikuwa kwa kanisa ya Mabati. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa atembea, wakati nilimuombea alitapika, akatapika na alikuwa amekuja Kenyatta. Mama Sandra aliela Kenyatta. Si anatembea? Na yawe kuonjeka tena. Na alikuwa amekuja Kenyatta hapa hawezi simama. Spinal cord ilikuwa imeharibika. Na Na ako sawa. Kwa hivyo wale nina uhakika nao nimeombea hapa, sina doubt ya kwamba Mungu ameniita. Kwa maana ile ishara tumeziona. Kumbuka bibi wa Kaberia, tulikuwa hapa, tulikuwa na Godfrey na nani yule mwingine na Wilson na Kilaku. Tulikuwa wa kanisa hapa, nikapigiwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Nikapigiwa simu na hiyo na Kaberia akaniambia bibi yake anataka kujiua. Alikuwa pale tennis net kwa ile ngoroba inaitwa City View. Alikuwa anataka kujiua kwa sababu gani? Ameambiwa ako na kansa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ile pesa nimetumia siwezi kumaliza pesa ya watoto wangu, afadhali nikufe baba ya watoto awache na watoto kuliko kummaliza na sitapona. Kaberia alikuwa amempungia kwa nyumba. Tukapigiwa simu nikamwambia hawa watu tuende.
Tukaenda tukakuta mtu amejifungua nyumba, akaniambia kunjua nitanjiua. Hawezi kuzuia nisijue. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ukweli, hata ukiniambia hii nitajiua. Mimi nikajaribu kuongea naye akakataa. Kwa hivyo nikaona mtu hataki pole pole. Na mimi nikaanza sasa kumuongelesha ukali. Nikamwambia neno jua umelaaniwa, laana uko naye. Ni laana inakukula. Wewe umelaaniwa na mtu yote anajua amelaani. Si ndio nilimwambia?
Ukamwambia hizi mambo na ugonjwa mtu anagojeka na anapona.
Mtu anakuambia kama ugonjwa ulikuwa na shida, wewe unaweza kupona, lakini kama ni kujiua umelaaniwa kama Judasi. Na kama ni kujiua ushuke hapo njua mara moja na uende kama ni kuenda unataka kwenda. Nikamsomea akaacha kujua. Nikamwombea kuenda kuangalia daktari, akachunguzwa akaambiwa kansa hakuna. Watu wawili wakasimama katika hii madhabahu. Watu wawili wakiwa na kansa. Kiulio na Charles. Wote ni anko wa huyu. Ni wangapi walikuwa kanisani wakati hiyo? Naona ni watu wengi tulikuwa naye kanisani. Kiulio na Charles. Waliposimama kwa madhabahu, Mungu akaniambia Kiulio amekataa kuamini na hatapona. Nilisema mbele yenu. Yaani kuja kumwambia akaanza kunichekelea. Akaona kama niko na wazimu. Na Mungu akaniambia hapo automatic huyu mtu yani amedharau na hatapona. Kiulio alikaa mwezi mmoja. Na wote walikuwa na kansa wapi? Ya koo. Na wote walikuwa wanatengeneza chakula na uju ya matoke ya mandizi. Chakula nyembamba. Nilipoombea Charles nikamwambia nenda kula chakula unataka, akaenda akakula wali siku hiyo. Kiulio akaenda akakaa mwezi mmoja na akafanya nini? Na akaenda na tukaenda mazishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kansa Charles yako hai hata leo. Hayakufa bado, Charles yako na uhai. Kutoka 2016. Yake kansa iliondoka. Kiulio yake ikamuua. Kwa hiyo nikikwambia hapa amini Bwana Yesu. Yesu anaponya, Yesu anaponya. Nikikwambia Yesu anabariki, Yesu anabariki. Sema amen. Hatupatisi kwa habari za Bwana Yesu. Ni uhakika tuko naye. Nina watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wale watu wanaletangwa hapa, mtu ananipigia simu ananiambia nileta na watoto wangu hapo. Pastor kaniombea hata simjui. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna ule mzee wa kwetu Karuti,
Haya, mzuri yako hapa.
hata wakati tulienda crusade akasema hii ni ile kanisa iliniombea nikapona. Na hata yeye alikuwa na kazi ya
Alikuwa na naye na kansa ya koo. Karotebu wa kutoka wa Mudhuri.
alipona kabisa.
Hiyo mzee alimleta akiwa na kansa ya koo. Nikamwombea kansa ambayo mnasikia iponi. Akapona. Sasa mnataka kujua nini? Na leo hii hiyo Karotebu yuko hai. Sisi ndio watu wa kwangu, huo ni watu wangu nimeleta. Ni watu wameletwa na watu. Na Yesu akatenda jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta mtu hapa amekaa hapa, anaanza kukosa imani, anaanza kusema mambo ya kanisa, ako na wazimu. Kwa maana wacha nikwambie kitu moja. Ukiwa na ndoto ya Mungu na Mungu, Mungu hakuna kitu atakuonyesha. Unaona vitu vyote vimeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa maana Biblia inasema kwamba waliokataa kweli, wakapenda kuamini uongo, Mungu aliongezea nguvu ya kufanya nini? Ya kuamini uongo ili wafanye nini? Wapotee kabisa. Sasa unaweza kukaa na mtu ukisikia akiongea maneno mingi, huyu ameongezwa hata roho ya kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Magena akilia na mtoto hapa. Maxi ako wapi? Maxi kuja. Na hata mnaona na hii miguu itasimama vizuri. Unaona vile anaenda? Na mimi nakuhakikishia miguu itasimama vizuri. Ataenda mzuri kwa maana alikuwa hawezi kwenda. Na wacha nikwambie, hii miguu hata kaa na hiyo hivyo namuombea. Na hiyo miguu itatembea vizuri. Muone ile Mungu anafanya, hiyo miguu anaenda hivi haitakuwa ikienda hivyo. Na muangalie kama hiyo miguu baadaye itakuwa ikienda hivyo. Ili mjue kile Bwana Yesu anafanya. Tuamini Bwana Yesu, watu wa Mungu. Tuamini Yesu anaweza. Tuamini Yesu anaponya, Yesu anatenda kila kitu. Hii dunia yote wanahubiri Yesu, si ya kwamba wako na wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu ambaye najua ya kwamba kuna watu Mungu ameita kwa ishara. Lakini kwa ajili hata kanisa ikiwa na pingamizi nyingi, Mungu hawezi kuleta ishara. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Biblia inasema ya kwamba hakutenda miujiza kwa nyumbani kwa ajili ya ugumu wa mioyo. Hata watu wakiwa na ugumu wa mioyo waanze kudharau madhabahu, waanze kupigana madhabahu, hakuna nguvu ya Mungu itashuka hapa. Watu wataongojea ishuke nikose kushuka. Lakini angalia siku ile ambayo watu wamefurahi na wako na amani, muone kile Mungu anatenda siku hiyo. Hata kama kuna mtu ako na shida, utakuta shida zinaondoka hata si yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta, yani wacha nikwambie, kanisa likuwa na amani. Mungu anatembea mahali kulio na amani. Kumbuka Kangai yako wapi yako kanisani leo? Najua yakuja kwa sababu hiyo tunasema ni tuko na watu watatu, huyo ndugu wa Mama Joy. Tuna Kangai, tuna Mere na nani? Na Mama Joy, watu watatu. Kangai ameolewa na ndugu huyo mtu wa hospitali. Ndugu yake ndiye ameoa Kangai. Anaitwa Musiku. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mwingine ameoa Mary. Ni wangapi wanajua Mary? Mama Carlos. Ni hata una ndugu mwingine ameoa Mary. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna watu watatu kwa huyo kanisani. Na ndio unaona Mungu lazima asikie kitu. Kama kuna watu wanaomba hapa watatu, Mungu anaona hapana, siwezi kuwaibisha. Unajua wakati wote Mungu hawezi kutuaibisha watu wa Mungu. Tukimwamini Mungu hatuaibishi. Ile kitu najua mimi wakati wote tunatembea na Mungu, hakuna kuaibika. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Kama hiyo wakati nilikuwa nimeenda nikamwambia nyumbani. Akataka kupona, tulikuwa na nani leo tulikuwa naye? Ni mambo mengi tumeenda na Godfrey. Ni wewe ama ni wewe tulienda naye kwa Ngai? Ah, si wewe. Nikamwambia hiyo nikamwambia akakataa kupona. Tulienda na wewe hospitali. Na nyumbani tulienda. Ile ni mara ya kwanza. Aligonjeka tena mara ya pili. Mara ya kwanza ndio tulienda kumwombea naye hospitali. Ile naye akakaa akakaa akapona. Kuna mara nyingine aligonjeka naye akalazwa tena ile hospitali. Sasa akaambiwa wewe shida zako zimekuwa too much, nenda nyumba. Wakamkataa. Sasa nikaenda nikamwombea kwa nyumba, akakataa kupona. Akakuja kwangu nyumbani nikamwombea, akanikuta nyumbani nikamwombea, hakupona. Finally akakuja kesha. Wakati nilisimama kwa madhabahu nikaanza kuomba, nikaona mtu akisema haleluya kule nyuma akikuja kwa madhabahu. Nikamuuliza kwani kuna nini? Akafika hapa. Nikamuuliza nini? Hata sioni mdomo umerudi. Sioni. Nikamuuliza nini? Akaniuliza pastor kwani nini? Nikamuuliza naona nini? Uone mdomo wangu? Ndio nikaona mdomo umefanya nini? Umerudi. Bwana Yesu asifiwe. Watu sijui nini wanataka kuona nini? Hapa tulikuwa katikati ya watu hapa, mdomo ikarudi yenyewe. Daktari alikuwa amemwambia hii shida yako imekuwa too much. Kaka yake mtoto wake alikuwa na shida hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu za siri zikafura. Akaambiwa akatoa dhabihu sijui wapi, sijui wapi, sijui akafanya nini, sijui akafanya nini. Nikamwambia vitu kama hiyo mimi sijui. Najua Yesu anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Akakuja kwa ofisi hapa kanga hii, mumuulize.
Nikaombea mtoto. Sehemu za siri zilikuwa zimefura na akaambiwa lazima atoe dhabihu. Nikamwambia dhabihu ya Yesu inatosha. Nikamwombea. Nilipomwombea mtoto tangu siku hiyo nilimwambia kama dhabihu ya Yesu itoshi, hiyo dhabihu hakuna kutoa sadaka nyingine. Saa hii mtoto alipona na hiyo shida ikaisha. Na hakuna dhabihu nyingine. Yesu anatosha. Sema amen. Yesu anatosha, hakuna dhabihu nyingine. Usiende kuharibu wanyama bure ukisema ni dhabihu unatoa Bwana. Damu ya Yesu ilitosha msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana Yesu apokee sifa na utukufu katika mambo yote. Kwa hivyo tutumikieni Mungu na tumfuate nani? Tumfuate Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Na hakuna cha kuogopa. Shida zetu saa ingine ni mtu kuona kashinda kamekuja unaanza kuogopa. Hata kama umefika wapi, usiwe na wasiwasi. Yesu anakupenda na atakutetea. Mtu atakayemwona Yesu ni yule mtu anasema liwalo liwalo na liwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Hebu tumchangilie Bwana Yesu. Kuna mtoto anaogopa, nimwombee hapa sana akuje. Wapi yeye? Anasema anaogopa. Amen. Wacha tuombee watu kwanza, tuombee wale wanatuangalia. Mtazamaji mahali popote ulipo, najua unaweza kuwa na shida imekusumbua miaka mingi, mpaka kama ukaangalia kama Mungu hayuko. Na mwingine anaamini Mungu yuko, lakini anaona huyu Mungu amenikataa. Ukafikiri hata dhambi zako zinaweza kuzuia Mungu asikuokoe. Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi. Muamini Bwana Yesu mahali ulipo. Hata kama uko na dhambi, amini siku ya leo Yesu atakuponya na wewe sasa umugeuke umtumikie. Akikuponya, uachane na dhambi. Na ukiachana dhambi utafanikiwa katika mambo yote. Kwa hivyo kama kuna jambo ambayo unaona linakuzuia Yesu asikuje kwako, hiyo wachana naye. Amini leo, na ukiamini shida zako zitaondoka katika jina la Yesu. Hata kama umelaaniwa, unaambiwa kwani kumelaaniwa, usiogope laana. Maandiko inasema katika kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 13 inasema alifanyika laana ili aweze kuondoa laana zetu. Kwa hivyo hata kama umelaaniwa, Yesu alilaaniwa kwa ajili yako, na alikuwa mwenye haki kwa ajili ya wao wasio haki. Amini leo na Yesu atakuokoa katika jina la Yesu. Muamini Mungu wakati tunapoomba, amini Bwana Yesu na atakutolea shida zako katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo nakuinua. Nasema ni asante kwa ajili ya mtazamaji mahali anatutazama mahali popote. Mungu akiwa mahali popote anatazama, akiwa hospitali anaangalia. Mungu mahubiri haya anatuangalia hapa sasa, akiwa kazini, akiwa ofisini, akiwa nyumbani, akiwa kwa matatu, mahali popote anatutazama. Bwana Yesu, naomba Mungu wa mbinguni, nguvu yako ikashuke ikamuondolea shida zake, kwa maana nimekuamini, nimeshuhudia matendo yako makuu, na hata huyo mtazamaji siku ya leo akutane na nguvu yako, akutane na uponyaji, akutane Baba Mungu na wokovu, akutane Baba na baraka zako, akaokolewa mahali alipo, shida zake zikaondoke. Hata kama amerogwa, Baba, naondoa uchawi juu yake, naondoa nguvu za uchawi, naondoa nguvu za uganga, naondoa laana katika jina la Yesu. Naachilia Roho Mtakatifu wa Mungu akapenye ndani yake na nguvu zako zikamponye katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kwa maana yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa kuponya huyo mtazamaji, kwa kumwokoa katika shida zake. Kuna mtu amekataliwa na watu wao, anaona matumaini yake yameisha. Yesu wako pamoja na wewe. Muamini siku ya leo, Na Yesu atakuokoa na atakuinua katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Kama umeokoka, mpokee Yesu siku ya leo mpendwa. Yesu anakupenda. Mpokee katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ukiamini utaona matendo makuu ya Mungu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako upate kuniokoa. Asante kwa kifo chako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Bwana, nakuomba upate kuniokoa siku ya leo. Uingie ndani ya maisha yangu, ubadilishe maisha yangu uweze kuwa kama utakavyo katika jina la Yesu. Asante kwa kuniokoa. Asante Bwana kwa maana utaniongoza. Asante kwa Roho wako katika jina la Yesu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Amen. Mpendwa umeokoka, tafuta kanisa ambalo inamwamini Bwana Yesu na utabarikiwa katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Kuna mtu ako na shida ambaye nilitaka tumwombee.